Hatutaki mazoea. Nafikiri tuko location muda huu, wenyewe watajishuhudia tumekuja kushuhudia Fire Music wanafanya vitu. Kwa hiyo kaa tayari kwa kushuhudia mambo fulani ambayo yatakuwa tofauti kabisa kutoka MVTV. Tuko na Sister.
Mchizi muhuni wa mapenzi, yani kwako lazima nikuenzi, ka fresh nikupige mzizi, napendaga ya huku ya asili, mamilo.
Okay, nafikiri pembeni yangu kuna wanamuziki wa Fire Music. Nimekutana location fulani hivi wamevalia kinyamwezi zaidi. Kwa hiyo sitakuwa na budi ya kuwatambulisha kwa majina, ila wenyewe watajitambulisha. Habari zenu? Ya mtazamaji angehitaji kuwafahamu zaidi. Je, mnaitwa nani?
Ya, naitwa Bakhresa Nyabuye aka Congo Boy.
Okay, kaka na wewe? Okay, nafikiri siku ya leo mmepigilia kinyamwezi zaidi. Ningehitaji kufahamu siku ya leo mnatuandalia kitu gani zaidi? Tutegemee EP au mnakuja na kasi mpya nyingine, project ambayo itakuwa ni ya kitofauti zaidi?
Ya, kwa project mpya tuliyokuja nayo zaidi sana, tuseme tu tumeandaa kitu, ni ngoma nzuri mpya tumeshirikisha Beberu, ya inaitwa Huku. Wajiandae kuitazama kwa mashabiki.
Okay, huku hiyo inamaanishaje? Maana si wenyewe sijaipata vizuri.
Ya,
Sauti.
Huku inamaanisha tuliona kabisa tangu muziki uanze, hakuna watu ambao washapiga huku ambao
Eti huku kwa babu, sio kwa bibi, ni kwa babu tu. Okay, nafikiri mmemshirikisha Beberu, kwa nini msingemshirikisha Folo au na wasanii wengine?
Ya, kiufupi tu tumeikubali kazi ya Beberu, tumeikubali tukamwona ya hata tumchukue Beberu tufanye naye kazi.
Okay, na baada ya kazi hiyo tutegemee nini zaidi kutoka kwenu tena?
Kutoka kwetu zaidi sana, mtegemee kitu kingine kizuri kinakuja, kipo njiani. Kazi ndio inazidi kupanda.
Okay, nafikiri location yetu iko matata sana. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu labda kuna chembe chembe zingine ambazo hatuzipati kivile, labda mnaweza kutuambia siku ya leo.
Hiyo location iko matata kweli, lakini tumejiandaa ndio. Tumejiandaa tukafanya kitu sana, kujiandaa. Tumeandaa mambo yetu, tumeandaa kweli kama ulivyoona, tumevalia ndio, tumegharamia sana mpaka
Na location hii imewagharimu pesa kiasi gani? Maana nimeona mpaka mimi mwenyewe nimestahimili kabisa, nikasema no, mmetisha kabisa. Kwa hiyo na wewe hapo sijui unasemaje? Yaani kuhusiana na mavazi mmewapigilia, imewagharimu kiasi gani, sijui kumlipa director, mambo mengine kadhalika. Okay, ni vizuri wamekwambia ati kwa ngoma hii wamefika hata milioni na zaidi. Kwa hiyo endelea kwa pamoja nasi, bila kusahau tuko na Fire Music. Nafikiri wamesema kwamba wamemshirikisha Beberu, kwa hiyo tutahitaji zaidi naye atuambie ni kitu gani ambacho anatuandalia katika ngoma hii. Pia bila kusahau ningehitaji kufahamu kwa sababu nimeona kuna madensa, kuna mavideo queen, kwa nini msingewashirikisha wengine? Lakini nimeona mmechagua chagua baadhi baadhi, kuna nini? Okay, ni vizuri ila mmeshirikisha ndio Beberu, ila ningehitaji kujua, je, kuna ushindani kati ya nyinyi na Folo na Emoda na P-Boy au vipi? Okay, ni vizuri. Nafikiri mwenyewe umesikia kwamba wamemkubali Sahidi Beberu, japokuwa wengine Lakini sio kivile zaidi. Kwa hiyo tukae kwa makini tusubirie kazi zao ambazo wataendelea kutuandalia. Ulikuwa nasi MPTV. Usisahau kwamba ulikuwa nami Sister G. Nyuma ya kamera yupo El Mika. Endelea kufuatilia kazi zetu, nafikiri mambo mengine utayapata baadaye. Asante.
Mtoto mkali kama vyanileto na kajigijigijigi kwenye geto, ikiuno ndembe ndembe kama Mobeto, kama Mobeto, mchuzi mixi nalimawe ndizi analamba we mchuzi mixi nalimawe ndizi analamba akiliwawa akiliwawile kiliwawa akiliwa akiliwawa akiliwawile kiliwawa akiliwa.